Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Faslun hakadha walaysa sahih shafi hadha babuna اليوم رؤية المؤمنين لربهم يوم القيامة. ها أوصاف برنا هناك أوصاف القرآن. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. أوصاف القرآن، sifa za Qur'an. Allah amesifu Qur'ani kwa matamshi mengi sana. Wasafa Allahu al-Qur'an al-Karima, Mwenyezi Mungu amesifu Qur'ani tukufu biawsafin adhima, kwa sifa kubwa sana. Allah amesifu Qur'ani kwa sifa tukufu kubwa, kathira, nyingi, kubwa na nyingi. Dhakara almuallifu minha, ametaja mtungaji miongoni mwa sifa kama hizo, ma yali yanayofuatia. Asema ya kwanza katika zile sifa ambayo amesifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kitabu chake, annahu kitabullahi almubin, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilicho wazi kabisa, ay almufsih, kilicho wazi kabisa, amma tadhamanahu, hukumu zilizokusanywa na Qur'an, min ahkamin wa akhbarin, hukumu na habari, kwa wazi kabisa, hukumu zilizokusanywa na Qur'ani na habari zote zimewekwa wazi wazi na zimebainishwa. Kwa hivyo ni kitabu mubin, kitabu ambacho kiko wazi. Qur'an ni kitabu kimesafiwa kwa uwazi, haitatizi ila wale ambao wanaojitatiza wao wenyewe kutosoma Qur'an. Hiyo ni sifa ya kwanza, kitabullahi almubin. Sifa ya pili, innahu hablullah almatin, kwamba Qur'ani hii ni kamba ya Mwenyezi Mungu imara, yenye nguvu sana. Almatin, yenye nguvu, qawi. Kamba ya Mwenyezi Mungu yenye nguvu, ay al-ahadul qawi, ahadi yenye nguvu, alladhi, ambayo kwamba jaalahu Allah, Mwenyezi Mungu amejalia, sababan lilwusuli ilayhi, sababu ya kufikiria kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kamba yenye nguvu kabisa ambayo Mwenyezi Mungu amejalia ni sababu mtu kumfikia yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifa ya pili ni hablullahi almatin, kamba ya Mwenyezi Mungu yenye nguvu kabisa, ndio sifa ya Qur'an. Asema walfauzi bikaramati, na kufaulu mtu kwa utukufu wa Qur'ani. Mtu akiwa amejishughulisha na Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamnyanyua kwa sababu ya kitabu hiki kitukufu, na wengi wameangushwa na kitabu hiki. Inna Allaha yarfa'u bihadha alqur'ani aqwaman wa yad'u bihi akharin, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anawatweza kwa kitabu hichi watu fulani, na wengine anawanyanyua akawapeleka mbinguni huko, wakawa watu tukufu wanaojulikana. Sasa ni vile utakavyokuwa wewe mwenye kuisoma Qur'ani na vile utakavyojiweka wewe mwenye kusoma Qur'ani ndio yategemea. Naam. Sifa ya tatu, innahu suwarun muhkamatun, Qur'an ni sura nyingi ambazo ni muhkam. Na sisi tumesema aya ikiwa ni muhkam ni aya maana yake iko wazi wala haitatizi, na ni zile zinazofungamana hukumu ya kisharia kama halali na haramu. Ay mufassalu suwar, ay yani inaweka wazi kabisa sura zile, kullu suratin munfarida, zinatenganisha kila sura inatajwa peke yake, an ukhra, kuliko mwingine inatenganishwa. Walmuhkamatu Almutqinatu, naam, walmuhkamatu, na aya ambazo almuhkama. Almutqinatu ni zile zilizokamilika, almahfudhatu zilizohifadhiwa, min alkhalali, kutokamana na upungufu, watanaqudhi, na kupingana. Aya kama hizi hazina tatizo. Kila sura hukumu yake imepambanuliwa vizuri sana kivyake kutokamana na sura nyingine. Na aya muhkamati ni zile aya ambazo zimetimia, mutqinatun ay kamilatu, kamilatun zilizotimia, mahfudhatun zilizohifadhiwa, min alkhalal, kutokamana na upungufu, an-naqs, watanaqudhi, na kupingana na kubatilishana. Hii aya ya batilisha hukumu hii na hii ya batilisha hukumu hii, sio si maana hiyo. Kwa hivyo Qur'ani annahu suwarun muhkamat ni sifa hiyo. Sifa nne, innahu ayatun bayinat, Qur'ani ni aya zilizowazi, ay alamatun dhahiratun, ni alama zilizo dhahiri kabisa, ala tauhidillah, juu ya kutuonesha ule upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kamalihi, na ukamilifu wa kamali sifatihi, na ukamilifu wa sifa zake, wa husni tashri'atihi, na uzuri wa sharia yake. Atashri'at bi'ana al-ahkam. Ukirudi katika Qur'ani, zile hukumu za Qur'ani itakupendeza na ziko wazi, haitatizi. Kwa hivyo Qur'ani ni ayatun bayinat, haina matatizo, ila ikiwa mtu mwenyewe ana matatizo huenda ikapatikana kitu kama kile kwake, lakini isirudi hayo katika Qur'ani na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taib, kabla ya kuingia safha inayofuatia rakam 5, tuangalie hapa, angalia namba 49. Namba 49 yuko wapi? Naam, kwa katika naam, juu, kumbe uko kule juu eh? Naam, tushaisoma hiyo. Taib, namshi ila rakam 5. Inna fi, hakika muna katika Qur'ani muhkaman wa mutashabihan. Pana ayat muhkamat sehemu ya kwanza hiyo, wa ayat mutashabihat ni sehemu ya pili. Kwa hivyo Qur'ani igawanyika mara ngapi? Maratain. Fahunaka muhkamat wa hunaka mushtabihat. Na ni zipi nyingi? Muhkamati ndio nyingi, ayat muhkamati ndio nyingi sana, na mutashabih ni kidogo. Na tukipata tatizo katika mutashabihat tutarudi wapi? Tutarudi katika ayat muhkamat. Ikiwa haturudi katika ayat muhkamat tutafanyika nini? Tutapotoka kama walivyopotoka Manasara. Manasara sio mwita Isa ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amechukua aya mutashabih. Mafahamu? Lau wangerudisha katika aya mutashabih, wangerudisha katika muhkama, wangekuwa hawangesema kwamba yeye ni Mungu. Mwenyezi Mungu asema lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah, hajikuzi Isa kuwa ni mtumwa wa Allah. Ni Mungu tena huyo? Si Mungu tena. Sasa hawataki aya kama zile, wataka abaki vile vile kwamba yeye nani? Yeye ni Mungu, ndio wamemsifu mno. Na hiyo ibada zao wanazotaja kwa imetimia. Maana namna gani sasa? Sasa ni lazima aya yote ya mutashabihi kututatiza tukimbilie katika ayat muhkamat, ayat muhkamat. Aya mutashabihi kututatiza tukimbilia ayat muhkamat, mambo yanatatuka. Lakini tukibaki katika hizi ayat mutashabihat ndio tupotea sasa. Hadhihi alfiraq allati dhallat fi alislam wa fi manhaj alislam ma hiya asbab li'annaha tattabi'u almutashabihat, wanafata na wale wanaofuata mutashabihat ni watu hatari. Mwenyezi Mungu asema ibtighaa alfitna wa ibtighaa ta'wili Wao watafuta fitna, watakule kugawanya Waislamu, wataka kuleta utata katika dini ya Kiislamu na imani ya Kiislamu, na vile vile watakugeuza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu katika Qur'an, kwa sababu Qur'ani mtu wa kwanza alifasiri nani? Man fassara al-Qur'ana awalan? يقول الرسول. من يوافقه؟ أول من فسر القرآن الرسول. من يوافقه؟ ها؟ أنا لا قل ها؟ الرسول. جزاك الله خير. خطأ. أول من فسر القرآن الله. Mwenyezi Mungu ndiye mtu wa kwanza aliyofasiri Qur'an. La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu thumma inna alaina bayana. Mwenyezi Mungu ndiye alifasiri Qur'an. Allah yatawalla tafsir al-Qur'an. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alitufikishia na akatufahamisha, lakini alladhi tawalla tafsir al-Qur'an huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhumu na? Kwa hiyo yeye mwenyewe atuamrisha turejee wapi? Kule. Narja ila ayat muhkamat. طيب، أسمى إن فيها محكما ومتشابها، فالحكم ما كان معناه، فالمحكم ما كان معناه واضحا. فالمحكم aya ambazo ni muhkam ni ile ambayo kwamba maana yake wazi kabisa haitatizi. Wal mutashabih ma kana maanahu khafiyan, maana yake yamefichika. Wala yuaridhu hadha ma sabaqa biraqmi thalath, wala haipingani hii na maneno yaliyotangulia katika namba 3. Sema lianna al-ihkama hunaka bimaana al-itqan, haona ya kwamba ihkam maana yake ni maana ya kutimiza, itqan kutimiza, wal hifdhi na kuhifadhi, min al-khalali kutokana na upungufu wa tanaqudhi na kupingana. Wa huna bimaana wuduh al-maana, wazi wa maana. Wa idha radadna al-mutashabiha, tunapoirudisha ayat mutashabiha huna hapa ila almuhkam, katika ayat almuhkama, sara aljami'u muhkama, aya zote zitageuka itakuwa nini? Muhkam. Hata zile mutashabi itaingia katika muhkam. Hapo itakuwa hatuna matatizo kabisa, wala hakuna jambo ambalo litakaloweza kuwasumbua Waislamu. Kwa hivyo ni muhkam, ni muhimu sana tuelewe aya hizo ambazo ni muhkam, maana yake huwazi sana, na mutashabi ambao kwamba kuna ufiche fulani katika maana yake. Wengine wasema kwamba ayatul mutashabiha hiya allati tatahaddath an kayfiyati sifati llah, wao wasema hivyo, Allahu a'lam bisawab. Aya zile zinazozungumza namna ya sifa ya Allah, mutashabih, sifa ya Allah namna yake, na si ayat hazizungumzi namna ya zinazungumza sifa, hazizungumzi namna. Unafahamu? Hakuna sasa zinazungumza sifa, maana ya sifa ya Allah, lakini hazizungumzi kaifia, namna. Sasa hii kaifia hii namna hii ndio anasema kwamba ni mutashabih. Mwenyezi Mungu ala arshi istawa, bainu min khalqi, munfasilun anhu. Sasa la naqulu annahu jalisun ala arshihi, hata kwa amekaa kabisa, sitakuwa ni kafia tena hizi. Unafahamu, kaifia haikubaliwi kitu kama kile. Sasa Allahu a'lam, lakini mtashabi ni kama hiyo ambayo maana si wazi, maana si wazi. طيب, sita, sema innahu haq. Qur'an itwa haq, itwa haq. La yumkinu an yatihi albatil, haiwezekani kuja batil min ai jihatin, kutokana na upande wowote, si mbele wala nyuma. Qur'ani ni haki, wala haiwezekani kupatikana ndani yake batil au mtu kupenyeza katika Qur'ani.
Angalia, kabla ya miaka 8 9, Wayahudi walichapa vitabu mushafu, wakazitoa aya nyingi sana zinazo watusi Mayahudi, waona matusi wao. Aya zataja sifa zao, wasema yatusi. Kaziondoa zile. Nchi ya kwanza waliigawanya ni wapi? Yemen. Na haikupita siku mbili imetangazwa kwamba hizo msafu zote zichomwe na ni muharraf. Kalia, subhanallah. Zikakosoa pale moja, zikapigwa moto. Zikapigwa nini? Moto. Watu walikuwa wataka, yani wafikiri kwamba Qur'ani kama Biblia. Yani hakujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ummati qulubuhum anajiruhum. Ummatu Muhammad, vitabu vyao kwa ndani ya moyo wao Qur'ani, wamehifadhi Qur'ani tukufu. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kimetokea wanajua mara moja. Utaona saa nyingine mwanafunzi anakujilia, ustaz, mbona hii imeandikwa hivi? Yani Mungu kamuonyesha kwamba hapa pana makosa kwa kule kusoma kwake Qur'an. Kwa hivyo sima haiji kabisa kitu kinaitwa batil katika Qur'ani kwa sehemu yoyote. Allah sema la yatihi al-batil, Qur'ani haingiliwi na batil, min baini yadayhi, mbele yake, wala min khalfi, wala nyuma. Tanzilun, ni mteremsho, min hakimin, kutoka mwenye hikma, hamidi, ni mwingi wa kusifiwa, subhanahu wa ta'ala, mtukufu. Kwa hivyo hakuna kitu kama hicho ambacho kinaweza kiapata. Hizi zote ni sifa za Allah, za Qur'ani, sifa za Qur'ani tukufu. 8 7, innahu bari'un mimma wasafahu bihi almukadhibun, Qur'ani iko mbali kabisa kutokamana miongoni mwa sifa waliosifu nazo kwayo wale warongo, wale. Min qawlihim, kusema innahu shi'run, Qur'ani kwamba ni nyimbo. Qur'ani ni nyimbo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawarudi hao, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumzungumzia Mtume, wama 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu, hatukumfunza Mtume mashairi wala haifai kamwe Mtume kufunzwa nini mashairi. In huwa ma huwa, haikuwa hii Qur'ani illa dhikrun, hii wahi illa dhikrun, ila ni Qur'ani, utajo wa Qur'anu mubin, na Qur'ani iliyo wazi, ni utajo na Qur'ani iliyo wazi kabisa. Kwa hivyo si mashairi wala haifanani na mashairi Qur'ani tukufu. Wa qawli ba'dhihim, na baadhi yao akasema in hadha illa sihrun yuthar, sema kwamba hii Qur'ani haikuwa isipokuwa ni uchawi unaoathiri. In hadha illa qawlul bashar, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni maneno ya binadamu. Waliposema hivyo wengine, faqala Allahu mutawa'idan, akasema Mwenyezi Mungu hali ya kwamba anawakemea hadha alqaili, huyu mwenye kusema maneno haya anamkemea Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia sauslihi saqar, huyu nitamtupilia mbali katika moto wa saqar. Huyu alisema Qur'ani ni qaulul bashar au ni sihrun yuthar, ambaye ni nani? Walid bin Mughira. Basi huyu kwake ni moto, ataingia motoni kwa sababu amekosea adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sifa ya nane, innahu mu'jizun, Qur'ani ni muujiza, imelemea kila mmoja. La yumkinu, haiwezekani li ahadin, mtu yote, an yatia, kuleta bimithlihi, mfano wake, wa in awanahu ghairahu, hata kama atasaidiana na mwingine yoyote. Lau utakwenda kutafuta watu ambao watakusaidia katika kuitia dosari na kuikadhibisha sifa za Qur'ani isiwe imesifiwa namna alivyoisifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Basi ukaja na watu wenye fasaha na uhodari wa lugha ya Kiarabu wakasaidiana wao kwa wao, hawezi wakaleta mfano wa nini ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema yatahaddahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawa challenge hawa, yatahaddahu, akawaambia qul la in ijtama'atil insu wal jinn, sema ewe mtume mtukufu wa daraja, hata wakakusanyika majini na wanadamu ala an yatu bimithli hadha alqur'ani, ili walete mfano wa Qur'ani hii, la yatuna bimithli, hawawezi kuleta mfano wake. Wanadamu na majini wote na wataalamu wa lugha ya Kiarabu wote katika ulimwengu wakakusanyika, hawawezi wakaleta mfano wa hii Qur'an abadan. Ndio wale waliokuwa wajua lugha ya Kiarabu fasih kabisa, ambao ni zaman aljahiliya. Mtu akisoma Qur'an akisikia asema qatalahu Allah ma afsahahu, yani adhania yale maneno yake yule alizungumza, Mungu akulani. Angalia anavyokuwa hodari kusema, kumbe ni Qur'an. Hodari kusema Mungu amlani, kumbe ni Qur'ani. Fasaha kubwa sana. Kwa hiyo wakakusanyika watu wote hawa, majini na wanadamu, wataka kuleta mfano kama huu, wakasaidiana wao kwa haiwezekani. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi ya baadhi nyingine wasaidiana. Adh-dhahir huwa al-musa'id wal-mu'in. Taqul hadha dhahir, yani yu'inuni wa yusaiduni fil amal. Hizi zote ni sifa za kitabu hiki kitakatifu Qur'ani. Ni sifa karibu 8 amezitaja Sheikh rahimahullah wa rahmatan wasi'atan. Na leo ingekuwa nafasi ipo angetaja zaidi ya hizo, lakini ukitaka zaidi ya hizi rudi katika vitabu vya usulu tafsir, utakwenda kupata zaidi ya hizi. Ukirudi katika usulu tafsir utapata zaidi ya hivi. Kuna vitabu viwili muhimu sana, masomo mawili katika dini yetu ni muhimu tukujua, usulu tafsir na usulu hadith. Ni muhimu sana. Usul tafsir utaweza kujua kwamba hadha am, hadha khas, hadha wana bwana ni muqayyad ghair muqayyad, ni mutlaq, mfahamu, utajua ahkam zile za kisharia, shafahamu vizuri sana. Na usul hadith yusahih laka dalil, inakusaishia dalili. Yaqulun تعلم أصول الحديث يصحح لك الدليل، وتعلم أصول الفقه يفهم لك الدليل. Utafahamu ile dalili vizuri sana, itakufahamisha dalili. طيب، فصل رؤية المؤمنين لربهم يوم القيامة. الله أكبر. Waumini kumwona Mola Subhanahu wa Ta'ala mlezi wao siku ya Kiyama, tamwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakin la yarahu almudhnibu, mtu mwenye madhambi hamuoni Mungu, ila yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ashamsamehe atamwona Mwenyezi. Kwa hiyo waumini watamwona mlezi wao siku ya Kiyama. Si hatumuone Mwenyezi Mungu duniani hapa. Ndio wasema wengine kwamba Mwenyezi Mungu katumia lam za makhsharia, lan tarani, hutoniona, la al'an wala fil mustaqbal si sasa wala kesho pia. Wasema kwamba lan za makhsharia kwamba tunfi alhal wal mustaqbal, lan hivi na huko hutuendako pia hutoniona. Isiwe namna hiyo. Kwa hivyo sisi hatumuoni Mola wetu duniani, hakuna ambayo dalili yoyote iliyopokewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaonekana duniani. Ingawa ulama wanakhtalifiana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake au hajamuona Mola wake, na kauli yenye nguvu ni kwamba hajamuona.
Ingawaje kauli ziko kwamba amemwona na hajamwona, si jambo geni hilo, ni masala fiha khilaf. Waweza ukaenda ukapata kitabu ukasoma ukayatatua yale. Kwa hiyo sisi tutamwona Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, waumini Allah atujalie Subhanahu wa Ta'ala na wenye kumwona. Walmu'minuna yarawna rabbahum, na waamini watamwona mlezi wao fil akhira, akhira si duniani, bi absarihim, kwa macho yao haya, wayazurunahu, wanamtembelea, watamtembelea. Ni hadithi tuangalie vizuri sana. Wayukallimuhum, Mwenyezi Mungu atazungumza na wao, wayukallimuna, na wao watazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala ta'ala, sema Mwenyezi Mungu, wujuhun yawmaidhin nadhira, wujuhun yawmaidhin nadhira, yawmaidhin nadhira, yani siku nyuso siku hiyo zinakuwa na uzuri, ina nuru, ina mwangaza. Ila rabbiha nadhira, kwa Mola wake angalia. Kwa hivyo hapa ukiangalia kwamba Qur'ani imethibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonekana kiyama, ataonekana baada kiyama, si duniani. Kwa hivyo nyuso itakuwa hii imeafikana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu ambao kwamba watachukua dini na wakaenda wakafikishia wale wanaokusudiwa vile alivyopokea kutokamana yule aliyopokea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyama atampa nur. Nadhara Allahu mra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'adaha kama sami'a, hakadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama. Wa qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu, kalla, komeni, innahum, hakika wao, an rabbihim, kutokamana na mlezi wao, yaumaidhin, siku hiyo, la mahjumuna, watawekewa pazia. Yani hii ni aya kwamba kama alivyosema Imam Shafi kwamba ikiwa Allah amethibitisha kwamba waumini watamwona Mungu siku ya Kiyama, ina maana waovu hawatamwona. Na akachukua dalili aya hii, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Na ni kweli kwamba wale waovu hawatomwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wale wema watamwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna neema kubwa atakayoneemeshwa nayo mja zaidi ya kumwona nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watu wataingia peponi, wale watakaoingia peponi wataingia, wale watakaoingia motoni wataingia, pepo itajaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawanadi, atawaita ahlul janna, ya ahlul janna labbaik ya Allah, haradhitu, umeridhia nyinyi? Sema wama la nardha ya Allah, umetuokoa na moto, umetutia peponi, kwani tusiridhie sisi? Asema basi bado kuna kitu, kuna mambo mengine nimewaandalia hamjapata nyinyi. Leo mtaniona na nitawaridhia, leo mtaniona na nitawaridhia vile vile. Na hakuna kitu zaidi ya neema ya kumwona Mwenyezi Mungu na kuridhiwa na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah atujalie katika hao, na sisi pia tuwe katika, hata kama hatufiki wale watakao ofikiria daraja ile, lakini na sisi pia tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonee huruma, tuweke katika hao jamaa, na angalau na sisi tumuone Mola wetu. Ma hunaka raha akbar min hadha, kuna neema na raha kubwa zaidi ya hiyo. Naam. Sema falamma hajaba ulaika fi hali sakht, asema alipo wawekea bazia wale jamaa katika hali ya kukasirika Mwenyezi Mungu, dalla imetuonesha ala anna almu'mina, kwamba muumini yarawnahu, watamwona fi hali ridha, watamwona Mwenyezi Mungu hali ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ameridhia. Alipokasirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka pazia kati yake na waovu. Yatuonesha kwamba anapofurahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa katika hali ya kuridhia na waumini watamwona wakati kama wa illa lam yankum bainahuma farq. Na ikiwa si hivyo tukasema kwamba pazia iliwekea wakati katika hali ya hasira na waumini amejitokeza kwao katika hali ya kuaridhia, ikiwa si basi itakuwa haina maana ya kutofautisha baina ya vilima viwili, asakht waridha, wa illa lam yakun bainahuma farq. Tayib. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema innakum tarawna rabbakum, nyinyi mtamuona mlezi wenu, kama tarawna hadha alqamara, kama mnavyoona mwezi huu hapa. La tudhammuna fi ruyati, hamtosongamana katika kuona. Hakuna mtu atakayemsukuma nani mwingine aona kwamba uko kwenye dhiki. Kila mmoja kwa raha yake, kila mmoja atamwona Mwenyezi Mungu. Ay la tudhamun bi la tatazahamuna fi ruyati Allah, hamu songamani wala mkasukumana katika kumwona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithun sahih muttafaqun alayh. Galia chini asema Al-Bukhari, hadithi mpokewa na Imamu Bukhari katika kitabu Mawaqiti Salah, kitabu cha nyakati za sala, babu fadli salati al-fajri, mlango wa fadla sala al-fajiri. Wa Muslim, Imam Muslim amepokea kitabu al-Masajid, kitabu cha msikiti, wa mawadhi'u sala, na sehemu za kusalia. Mawadhi jamu mawdhi'in wa huwa makan, jamu mawdhi'in wa huwa makan. Babu fadli salatay subh wal asr, mlango wa fadla ya sala mbili hizo, sala ya asubuhi na alasiri, wal muhafadhati alayhima, na kuzihifadhi katika kuswali sala hizo mbili. Min hadithi Jarir bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu, hadithi yake ni hadithi iliyopokewa na Jarir bin Abdullah, asema wa hadithu ru'ya mutawatira, hadithi ya kumwona Mungu ni mutawatir, zote ni mutawatir, kama nasa ala dhalika ghairu wahidin min ahli ilmi, kama alivyoizungumzia zaidi ya mtu mmoja katika ulama wa Kiislamu wamezungumzia hii hadithi, we miongoni mwao ni minhum Ibn Qayyim fi Ahadi al-Arwah, kitabu chake hicho Hadi al-Arwah, wa Ibn Arabi wa Ibn Abi al-Izzi fi Sharh at-Tahawiyya, wal Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari, wote wamezungumzia masala haya. Waraji ma sunifa fi hadhihi al-mas'ala, rejea vitabu vilotungwa katika masala haya ya kumwona Mola Subhanahu wa Ta'ala, mithlu at-tasdiq bin-nazar ila Allah Ta'ala fi al-akhirah lil-Ajuri, mfano kitabu hicho at-tasdiq bin-nazar ila Allah, kusadiki kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhira ya Imam Ajuri. Wa dawu sari ila ma'rifati ru'yati al-bari, mwangaza unayofanya kazi katika kujua kumwona waumini, kuwaona waumini Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Al-Bari huwa al-Khaliq, Al-Bari huwa al-Khaliq. Sema li Abi Shama al-Maqdisi, wa kilahuma matbu'. Vitabu vyote viwili hivyo, at-tasdiq bin-nadhari ila Allah na vile vile dawu sari ila ma'rifati ru'yati al-Bari, zote hizo zimechapwa, ziko. Mtu ambaye atakununua basi aweza akaenda sokoni tu atajipatia kitabu kama hiki. Naam. Wa hadha tashbihu, na huku kufananisha, liruyati biruya, maangalizi kwa maangalizi, kuona kwa kuona. La lilmar'i bilmar'i, si kinachoonekana kwa anayeonekana. Sio kwamba kwa wewe waona yule mwezi ndio ameshabihishwa Mwenyezi Mungu atakayeonekana kwamba kama mwezi, si maana kile kinachoonekana katika mwezi ndio vile atakavyoonekana nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kufananisha kuona kwa kuona, si kinachoonekana kwa kinachoonekana. Si tufahamiane vizuri? Mwezi ni kitu kinachoonekana, ni makhluk, lakini khaliq huwezi ukafananisha na makhluk, huwezi ukafananisha na nani? Na makhluk. Asema fa inna Allaha la shabiha lah, Mwenyezi Mungu hana kitu kinachofanana yeye, wala nadhira, na vile vile hakuna mfano wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba tutamwona mwenye kama tunavyoona mwezi, itakuwa ni tashbih. La, sio. Sasa hapa ni kwamba ni kufananisha kinachoonekana, ruya biruya, kwa kile kinachoonekana, na si kinachoonekana kwa kinachoonekana. Na طيب, sharh ru'yatullah fil akhirah, kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhirah. Ru'yatullah fi dunya, kumuona Mola Subhanahu wa Ta'ala duniani mustahila, ni jambo haliwezekani, ni mustahil kabisa, ni jambo haliwezekani kabisa. Liqauli llahi ta'ala, kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, li Musa, kumwambia Mtume Musa alayhi salam, waqad talaba ru'yat Allah, Mtume Musa ameomba kumwona Mungu, arini andhuru ilaik, ya Allah, hebu nitakukuona bwana. Mwenyezi Mungu akamwambia mwanzo, angalia kule kwenye jabali, kisalia hivyo ilivyo utaniona, wewe ukaniona. Aona Allah Subhanahu wa Ta'ala akapeleka kidogo tu nuru pale, jabali kaungua, akaanguka. Akiyapata fahamu basi khalas, angusha basi, tosha tosha. Maana طيب. Kwa hivyo akaomba amuone Mungu Mtume Musa. Mwenyezi Mungu akamwambia lan tarani, hutoniona, madamu kwa duniani hapa hutoniona. Katika sura Araf aya 143. Wa ru'yatullahi fil akhirah, wa ru'yatullahi fil akhirah, kumuona Mwenyezi Mungu akhirah thabita, imethibiti kwa dalili, si habari ya hadithi za wazee, kwa dalili ya Qur'ani na Sunna wa ijma' salaf na itifaqi ya wema watangulizi. Kwa hivyo hizi dalili tatu ndio dalili ambayo muttafaqun alayhi, ni dalili ambayo ulama wote wameafikiana kwamba, lakini zilizobakia mukhtalafun fihi, kiwa moja ni ipi? Qiyas, qaulu sahaba, hal huwa hujja au laysa bihujja. Kama wanavyosema baadhi ya ulama usul, wasema kwamba Uislamu umejengwa kwa misingi 10, tatu ni dalili, nne la. Sawa, iliyobakia ni ngapi? 4. Haina dalili. Ala kulli ni kuangalia katika vitabu, Allah huenda akatufungulia inshallah. Naam, qala Allah Ta'ala wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, kwamba nyuso siku ya Kiyama zitakuwa na nuru na jamali, nurun wa jamalun, ila rabbiha nadhira, kwa Mola wake angalia. Ni aya ya kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonekana. Na Allah asema katika Qur'an vile vile, lahumul husna wa ziyada, waumini watakuwa na pepo. Husna ni janna, wa ziada, na ziada ya pepo. Kuna ziada ya pepo? Naam, ru'yatullah subhanahu wa ta'ala, kumuona Allah. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubuna, ila aya aliyochukua Imam Shafi kwamba ndio makafiri na waovu haumuoni Mola subhanahu wa ta'ala. Falamma hajaba al-fujjar, alipowekea kizuizi Mwenyezi Mungu waovu an ruyati, kutomwona yeye, Dalla imetuonesha ala anna al-abrara, kwamba watu wema, abrara salihin, as-salihin, abrar as-salihin, watu wema, yarawnahu, watamwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa illa, ikiwa sivyo, lam yakun bainahuma farq, itakuwa hakuna tofauti baina ya kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waumini na makafiri, itakuwa hakuna tofauti, lakini waumini ndio watakamuona, wakafiri hawatamuona. Muttafaqun alayhi. Wa hadha tashbihu liruyati biruya, yani hii ni kufananisha kilichoonekana kwa kilichoonekana, la lilmar'i bilmar'i, si kinachoonekana kwa kile anayoonekana. Lianna Allah laysa kamithlihi shay, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana mfano wake chochote, wala shabiha lahu, wala hana anayefanana naye, wala nadhira, wala ambaye ni mfano wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shabiha wa nadhira li maana ni maana moja. Wa ajma'a salaf, watu wema wameafikiana ala ru'yati almu'minina lillahi ta'ala, kwamba waumini watamwona Mola Subhanahu wa Ta'ala, duna alkufari, pasi na makafiri waumini, bidalili aya thania, kwa dalili ya aya ya pili. Aya ya pili, yarawna Allah ta'ala fi urusati alqiyama, yani watamwona Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam Subhanahu wa Ta'ala katika muqaddimati alqiyama, utangulizi wa qiyama. Urusat shay maana awaluhu muqaddimat, yaqulun urusat an-nabi kanat mu'jizat. Kwa hivyo طيب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, mtume amesema, innakum satarawna rabbakum, ni mtamwona mlezi wenu, kama tarawna alqamara, kama mtakapoona mwezi, la tudamuna fi ru'yati, hamtosukumana katika kuiona mwezi. Muttafaqun alayhi. Naam, wa hadha tashbihun. Naam, yarawna Allah ta'ala fi urasat alqiyama, watamwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utangulizi wa kiyama, wa baada dukhul aljanna, na baada ya kuingia peponi, kama yashau Allah ta'ala, kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Wa hiya ru'yatun, nako ni kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haqiqiyatun, ya kweli kweli, taliqu billahi, ina alingana na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wafassaraha ahlu ta'til, hawa kanyaji sifatullah wamefasiri ruya kwa bi anna almurad biha ru'yatu thawabillah. Angalia, kuona thawabu ya Allah, ru'yatu thawabullah, na hii ni ta'wil. Au anna almurad biha ru'yatu alilmi wal yaqin, kumwona Mwenyezi Mungu kwa ujuzi na yaqin. Wanaruddu alaihim, na tunawakosoa hao bi'tibari ta'wil alawwal, kwa kuzingatia tafsiri ya kwanza, bima sabaqa fil qaida rabi'a, iliyotangulia katika msingi wa nne, wa bi'tibari ta'wil thani, na kwa kuzingatia tafsiri ya pili, bidhalika hilo biwajhi rabi', kuangalia njia nne, anna alilma wal yaqina hasilun lil abrar, elimu na yaqini wataipata watu wema fi dunya, duniani, wa yahsulu lilfujari fi alakhirah, na watapata wale waovu siku ya kiyama huko waliko. Raja fi raddi ala almukhalifin, rudi katika kuwarudi watu wanaokwenda kinyume na imani hii. Hadi al-arwah li Ibn Qayyim wa Sharh Tahawiyya li Ibn Abi Aiz wa kadha hadithan, vile vile hadith dalalatu alqur'ani wal athar fi ru'yati Allah ta'ala, kutuonesha Qur'ani na hadithi za Mtume al athar juu ya kumwona Mwenyezi Mungu bilbasar, kwa macho, li Abdul Aziz bin Zaid ar-Rumi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.